Naliona watu watatu waliokuwa wanamvizia mkuu wa nchi ili wamwangamize. Naliona watu watatu, na mmoja nyuma yake aliandikwa roho ya mauti na kisasi kwa ajili ya wakuu, na mwingine aliandikwa roho ya ghadhabu, na mwingine aliandikwa roho yenye kuangamiza. Nao walifichwa nyuso zao, waliponitazama wakanitega mgongo ili nisiwajue, maana nilionekana nimesimama mbele ya mkuu wa nchi ili kumzuia njia anayoiendea asije akaiendea kwa sababu ya hizo roho zilizomtangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Yesu Kristo inayotuhudumia ikuhudumie na wewe ambaye unaendelea kujifunza na tunaendelea kufundishwa na Mungu kwa rehema zake na uwezo wake ndani yake Yesu Kristo, jinsi ambavyo anataka ndani yake tupate utajiri, utajiri wa rehema na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea na somo ambalo Bwana amelifunua, ambalo Bwana amelifunua. Naliona watu watatu waliokuwa wanamvizia mkuu wa nchi ili wamwangamize. Naliona watu watatu, naliona watu watatu, na mmoja nyuma yake aliandikwa roho ya mauti na kisasi kwa ajili ya wakuu, na mwingine aliandikwa roho ya ghadhabu, na mwingine aliandikwa roho yenye kuangamiza. Nao walifichwa nyuso zao, waliponitazama wakanitega mgongo ili nisiwajue, maana nilionekana nimesimama mbele ya mkuu wa nchi ili kumzuia njia anayoiendea asije akaiendea kwa sababu ya hizo roho zilizomtangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa ni kwa sababu ya dhambi hii, roho hii itayatimiza makusudio yake kama asipokusikia. Yule mtu wakati ananiambia kumwambia aliyekuwa mbele yangu, aliyekuwa mbele yangu alikuwa ni mkuu wa nchi, ndo nilikuwa nimesimama mbele yake, nami nikaambiwa mwambie apite njia hii, nami nitamuongoza kwa sababu ya ghadhabu yangu kuitimiliza katikati ya waovu. Hayo ndiyo maneno niliyoambiwa. Niliambiwa hivi, mwambie asipita njia ile ili asije akaangamia kwa sababu ya wale waliomtangulia. Mwambie apite huku. Wakati yule mtu ananiambia mwambie apite huku, nasema hivi, mimi sitapindisha ile kweli ya Kristo. Maana watu wengine wananiambia, wengine wanapiga simu kabisa wanasema nimetumwa na CCM. Mimi nimetumwa na CCM ya mbinguni, sio CCM ya Samia. Kwa hiyo Bwana akiniambia mtetee Samia, nitamtetea kimungu ili Mungu atimize kusudi lake. Mimi sitetei mtu, bali ninasimama kwa Mungu kwa ajili ya watu ili Yesu atutetee kimungu, sio kibinadamu. Mmenielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo mimi nitaendelea kuifunua ile kweli ya Kristo anayoitaka na anayonielekeza. Kwa hiyo nimeambiwa nimwelekeze Samia njia ya kupita ili asije akapita hiyo njia ambako hizo roho zimemtangulia. Kwa hiyo Bwana amesema akusikie. Wakati nimesimama ninamwamrisha, yani maana yake nilikuwa nimwelekeze, namwambia mheshimiwa, pita huku, maana naijua njia, pita huku. Aliponisikia akasimama, kisha akanifuata akaniambia nielekeze. Kwa ninayo njia ya kumwelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu yuko upande wake? Kwa nini Mungu yuko upande wake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yuko upande wake? Kwa sababu waliopewa nafasi wana roho nyingine walioipokea. Nasema tena, kwa nini Mungu yuko upande wake kwa nyakati hizi? Watu wanataka msimu mpya, msimu mpya wa kimungu uje juu ya nchi. Ni kweli kabisa huo msimu umefunuliwa, lakini lazima tuyajue haya.
Ambayo Mungu anayafunua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi na wakuu walioko duniani tumeunganishwa. Tumeunganishwa. Ni tofauti na zamani. Ni tofauti na zamani. Kwa nini nimesema tumeunganishwa? Tumeunganishwa katika Kristo, maana alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo tumeunganishwa, tukaitwa wote. Tukaitwa wote. Kwa hiyo watu wanakwepa kubeba uovu wa wenye dhambi. Wanataka wamwendee Mungu bila waovu. Nasema hivi, watu wanakwepa wanawakwepa wenye dhambi au wanaukwepa uovu, na wengine kushika na maandiko kabisa wanasema kila mtu atakufa kwa uovu wake. Okay, mimi ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja ambacho pengine haujawahi kukiona kwa namna ambavyo kimeandikwa katika Biblia, kwa namna ambavyo kimeandikwa katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo kimeandikwa katika Biblia. Luka sura ya 9 mstari wa 23 unasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na jikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaonyesha msalaba. Tunajua wengi msalaba kazi yake ni nini? Msalaba kazi yake ni nini? Kazi ya msalaba maana yake ni kuwaokoa wenye dhambi. Ni kuwaokoa wenye dhambi. Biblia inafunua msalaba. Kwa hiyo Yesu alienda katika msalaba wa mti, akakaa msalabani wa mti kwa sababu ya wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaonyesha hivi, utakapokutana na watu walio nje na mtazamo wako, walio nje na mtazamo wako, maana yake usilazimishe wawe na mtazamo wako. Kubaliana nao katika mtazamo wao kwa kutazama, lakini katika ufahamu uwe tofauti nao. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia hapa maana leo ninakokwenda ni kupana. Sasa nataka tuanzie hapa ili uelewe nini maana ya msalaba. Jitwike msalaba wako kila siku unifuate. Yesu alisema hivyo. Sasa angalia, anasema hivi, ngoja nitoe mfano huu ili uweze kunielewa kiwepesi. Yesu alisema hivi, mtu akikupiga shavu moja mgeuzie na la pili. Yaani angalia, kwa nini unapigwa? Sasa hakumaanisha kupigwa namna hii kofi, hakumaanisha hicho. Alimaanisha mtazamo wa kile unachotazama wewe katika Mungu na yule uliye naye karibu anavyotazama yeye katika muonekano wa mazingira. Kwa hiyo akaonyesha hivi, unaweza ukajikuta umeonewa nje na mtazamo wako wa kimungu, ukaonewa kwa mtazamo wa huyo akutazamaye. Yaani iko hivi, akaonekana yule akutazamaye ana haki ya kupata kile ambacho hastahili kupata kwa mtazamo wake. Kwa hiyo anapokulazimisha uwe na mtazamo wake, kubaliana naye katika huo mtazamo wake, lakini kwa ufahamu wa Mungu na hekima ulionayo usikubaliane naye, msaidie ili aondokane na mtazamo wake. Ngoja nipaweke vizuri, watu hawajaelewa sawa sawa. Yesu alikuwa anazungumza mafumbo, watu wakafikiri alikuwa anazungumza dhahiri. Alikuwa anazungumza mafumbo ya rohoni, sio ya mwilini. Alikuwa anazungumza mafumbo ya rohoni kutumia picha ya mwilini ili watu wamwelewe, kwa sababu kama angezungumza mafumbo ya rohoni moja kwa moja kutumia mifano ya rohoni, watu wasingemwelewa. Kwa hiyo akawa anachukua mifano ya nje kwamba ni sawasawa na mtu atakayekupiga kofi moja, Kwa kuwa umempenda Yesu, mgeuzie na hili shavu la pili akupige. Kwa hiyo alikuwa anatumia mfano unaoshikika ili aukave uhalisia wa rohoni anavyotaka uelewe. Sasa mimi nataka nikuonyeshe mfano wake ni huu. Mfano wake ni huu. Angalia, mfano ni huu. Ule mstari wa 21 unasema hivi: mmesikia watu wa kale walivyowaambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila muoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu, na mtu akimsholea ndugu yake inampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Sasa mfano wake ni huu, mstari wa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Umeuonaje ule mfano wa hivyo? Hapa anaonyesha umeenda. Kwa hiyo ni ngumu sana kama ulikosana na ndugu yako yuko Dar es Salaam, halafu ukakumbuka uko Mwanza na uko kanisani. Swali, utaiacha sadaka yako madhabahuni kanisani katika mkoa wa Mwanza, halafu ukaenda mpaka Dar es Salaam kumtafuta, halafu ukipatana naye, halafu ndo usafiri kuja ibadani. Ulipoiacha sadaka yako ndipo itoe. Unaona mfano wake ulivyokaa? Alikuwa anatumia picha ya nje kuleta picha ya ndani. Sasa utakuwa umenielewa. Kwa hiyo aliposema shafu akupigae, hakusema kupigwa. Alikuwa anatumia picha. Nadhani kwa mfano huu utakuwa umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, jana nilikuonyesha hivi. Nasikia ndani yangu hapajakaa vizuri. Nasikia Roho ananiambia hapa watu hawajaelewa maana ya kutoa sadaka kabla hajatoa upatane na ndugu yako. Okay, asante Bwana. Ngoja nirudie kwa sababu nimepewa hiyo nafasi. Anaposema patana naye, alimaanisha hivi: muachilie kwanza ndani mwako, usimshikilie akawa moyoni mwako, kabla haujaandaa moyo wako ni sadaka gani unaenda kuitoa kwenye madhabahu inayoshikika. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupeleke hapa, unaweza ukanielewa kirahisi. Ngoja turudi hapa. Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 Mstari wa 25 unasema hivi, ule mstari wa 25 unasema, ule mstari wa 24, ngoja tuanzie, unasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Afu mstari wa 25 unasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. 26. Lakini ule mstari umewekewa mabano kabisa. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo sasa inakuwa hivi, turudi kwenye hii Mathayo inasema, ukikumbuka uko ibadani, Biblia inasema ibada inaanzia nyumbani. Nyumbani. Sasa wengi tumechukua mfano wa mwilini, tukasema ibada inaanzia nyumbani, yani nyumbani kabisa, nyumba inayoshikika na familia na watoto. Ni sawa, iko sawa, ila mimi sasa nataka nikuonyeshe kwa ndani zaidi. Anaposema ibada inaanzia nyumbani, maana yake anaonyesha maandalizi ya kwako kabla hujatoka nyumbani kwenda kwenye kusanyiko la waliokusanyika katika nyumba ya ibada, ili utakapokuwa katikati ya kusanyiko upate kupokea kile ulichozamiria kutoka nyumbani, ukipate kutoka kwa Mungu. Tuko sawa sawa? Sasa Marko inasema kila msimamapo kusali, sameheni kwanza. Mkishaomba, kila nawaambia, aminini ya kwamba kila muombaro kwa kusali na kuomba, aminini kuwa mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, yeye sasa akitaka kukujibu ulichokiomba kwa imani ulionayo, anaanza kukagua moyoni mwako ni nani aliyeshikiliwa na moyo wako, ambaye kwa maneno ya moyoni amehukumiwa huyo mtu. Kwa hiyo kama amehukumiwa na yule mtu naye amehukumiwa, naye akaikubali hukumu ya mazingira aliyomo. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, adui yenu anapokuwa anawashtaki, anakuwa hakushitaki, anakuwa hamshtaki yule uliyechukizana naye, anakuwa anakushtaki wewe unayemjua Yesu.
Kwa hiyo unapokuwa unamjua Yesu, anakuwa anaonyesha hivi, kama unamjua Yesu, unajua Yesu desturi na tabia zake zilivyo kwa wakosaji waliohesabiwa kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema kila msimamapo kusali sameheni kwanza. Kwa hiyo kwenye Mathayo anaonyesha sasa, anasema hivi, kabla hujaenda kusali kimwili katika kanisa unalosali, kumbuka ni nani uliyemshikilia moyoni mwako ambaye umemhukumu bila hatia. Biblia inaposema bila hatia inaonyesha hivi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hawapo ambao hawakutenda dhambi. Ambaye hakutenda dhambi ni mmoja tu, ni Yesu Kristo aliyevaa mwili wa mtu, ndiye hakutenda dhambi kama ya kwetu. Kwa hiyo yeye ndiye aliye na haki ya kutuhukumu sisi makosa yetu. Sasa basi, anapokuja kwetu anatuona hivi, wewe uliyemjua Yesu, ukishamhukumu yule mwenye dhambi, anakuwa anakuona unamhukumu bila haki. Kwa nini? Kwa sababu na wewe ulitenda dhambi kama huyo, ila wewe ukatangulia kupata neema ili na yeye aje apate neema kupitia wewe, kwa neema uliyopewa na Yesu. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, ukimtuhumu mwenzio kuwa ni mkosaji, wewe unakuwa unaonyeshwa hivi na Mungu, unamuonea huyo. Kwa nini? Kwa sababu na wewe ulikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi ningepaswa kukuhukumu, maana mimi sikutenda dhambi kama wewe. Yaani ambaye sasa huyo ni Yesu, ndiyo anakuwa anatuambia sisi. Kwa hiyo sasa anakuwa anakuonyesha hivi, unamhukumu bila haki. Kwa nini? Kwa sababu huna haki ya kumhukumu, maana haki yako wewe uliiuza. Ulipoiuza, maana yake hayupo aliyekuwa salama katikati yenu, katikati ya wanadamu. Kwa hiyo mkahitaji msaada wa kuja ili msaidiwe. Kwa hiyo unapokuwa sasa mbele za Mungu umewashikilia watu moyoni wako, moyoni mwako wamenikosea sana, yani fulani alinikosea sana, yani fulani basi tu, lakini ameniumiza sana. Mbingu zinakuwa zinakuona umemshikilia mtu ambaye na yeye alikuwa anahitaji kupata msaada kama wewe, kwa sababu wote mmetenda dhambi, hayupo aliye salama. Kwa hiyo ni wote tumepata neema ya msaada ya mwingine ambaye hakutenda dhambi, Yesu Kristo. Kwa hiyo wote tumepata msaada. Kwa hiyo mimi niliyepata msaada nisijione niko sawa sawa sana kumzidi huyu, halafu huyu akaonekana ana makosa sana mpaka amenikosea na mimi, kwa hiyo anastahili kuadhibiwa. Kwa hiyo sasa angalia, Ukifanya hivyo, Mungu anaenda moja kwa moja kwa mwenye dhambi huyo ambaye wewe unamuona, ambaye sasa aishughulikie dhambi iliyomo ndani yake kama alivyoishughulikia kwako iliyokuwako ndani yako. Kwa hiyo sasa anapokuwa kwa yule mwenye dhambi, anakuwa na kuhukumu wewe kwamba hukustahili kumhukumu, maana na wewe hukustahili kupewa hiyo haki, maana wote mlikuwa sawa na huyu. Unaona Mungu anavyohesabu sasa. Sasa anaposema kila msimamapo sameheni, kwenye Mathayo aliposema ukileta sadaka, hamaanishi kwenda kwanza, anamaanisha kutafakari njia zako katikati ya watu ulionao wenye dhambi, mkoje katika mpishano na mwingiliano wenu. Ni nani ambaye mlitofautiana mtazamo mkapishana, halafu mkanuniana, kila mtu akageukia njia yake? Sasa ni katikati ya huo mtembeo wenu, ni yupi aliyeshikilia nafasi yako ya kujibiwa maombi yako? Sasa ukishakumbuka namna hiyo, anakuonyesha uingie rohoni kwako utengeneze. Ndio maana ya Mathayo ile 5, ule mstari tuliousoma. Sasa hapo umenielewa? Maana nilikuwa nimerudishwa hapo. Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia, wakati Mungu ananifundisha haya maeneo, Roho Mtakatifu alinifunulia picha ya ajabu sana ambayo nilishangaa mno. Nilichukuliwa mimi mwenyewe nikasimama mbele ya madhabahu. Wakati nimesimama, akatokea mtu mwingine kama mimi, yani mwenye sura yangu nilivyo hivi hivyo unavyoniona na jinsi ninavyoonekana, na yeye akapiga magoti nyuma yangu. Yani mimi nilikuwa mbele, halafu yule anayefanana na mimi akapiga magoti nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa sana hiyo picha. Nikaanza kuwaza nini maana yake hiki kitu, kwa nini huyu ni nani na kwa nini tunafanana? Nikasema lakini si ni mimi huyu. Halafu yule wa nyuma alipokuwa anaomba, nikawa namsikia alipokuwa anaomba, akawa anaomba tofauti na mimi ninavyoomba. Yule wa nyuma akawa anaomba hivi, anamwambia aliyeketi kwenye kile kiti mbele ya ile madhabahu niliyopiga magoti, anamwambia hivi, naomba uniongezee muda mchache nikamilishe kazi ulionituma duniani. Halafu huyu aliyetangulia anayefanana na huyu wa nyuma akawa anaomba hivi, yeye, Mungu naomba unibariki kama ulivyoahidi katika neno lako. Kisha nikatolewa kwenye hayo maono, nikaanza kuuliza Mungu, nini maana yake? Nini maana ya maono haya? Alinifunulia hapa, lakini pia alinijibu.
Aliniambia hivi, aliniuliza hivi, wewe unapokuja mbele zangu kuomba, nani huwa anakuja kati ya wewe na huyu aliyoko nyuma yako? Kwa sababu nilimuuliza Mungu, huyu ninayefanana naye wa nyuma yangu, kwa nini ameomba umuongezee muda? Halafu huyu mbona haombi kama huyu wa nyuma? Akasema hivi, hivi ndivyo ninavyowaona watu wangu wanapokuja kuomba, huwa wanatokea watu wawili ndani ya mtu mmoja. Akaniambia, mimi namtaka yule wa nyuma akutangulie, sio huyu wa mbele. Huyu wa mbele simtaki. Nilishangaa sana, nikamwambia kivipi? Sangalia, tunataka sasa tuanzie hapa. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 unasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, muijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndichi vivyo vya chakula chenu, na chakula cha kila ndege na cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza kusoma hapa, akaniuliza swali, umeelewa nini? Nikamwambia sijaelewa kitu, kwa sababu kama ningesema nimeelewa asingenisaidia ili nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akanipa tena nafasi ya kusoma sura ya pili, maana kilikuja kitabu cha namna hii, ni Biblia, ikafunuliwa mbele yangu, ikawa inapepelewa kwa ukurasa wa namna hii kwa upepo, ikipepelewa sura moja inasimama. Halafu ananiambia soma hiyo mistari. Ile mistari ilikuwa mikubwa. Akaleta tena, nikaiona kile kitabu kikapepea sura ya pili ikalala. Kisha akaniambia soma ule mstari wa 7 katika hiyo sura ya pili. Nikausoma, unasema hivi, Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani ya uhai, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Angalie ule mstari wa 15 unasema hivi, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Akaniuliza, nilipomaliza kusoma kitabu kikajifunga. Akaniuliza swali hivi, umeelewa nini? Nikamjibu nikamwambia, nimeona mtu wa kwanza umemwambia na kumwagiza kula kila kitu kilichoko mbele yake. Halafu nimeona mtu wa pili tena ameumbwa katika sura ya pili kwa mchanga wa ardhi, halafu akapuliziwa akawa nafsi hai. Ulipomwagiza kula vile vile kama yule wa kwanza, ila yeye umempa mipaka, haujampa kula vyote. Akasema naam. Sasa angalia, cheki Biblia inavyosema. Nikajifunza kitu cha ajabu katika hizi sura kwamba kuna watu wawili ndani ya mtu mmoja. Kuna mtu wa kwanza aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, halafu kuna mtu wa pili aliyeumbwa kwa sura ya udongo. Tuko sawa sawa? Huyu mtu wa pili anaongozwa na mtu wa kwanza. Kwa nini? Maana mtu wa pili ana mipaka ya kuishi, sio mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza hana mipaka. Mtu wa kwanza anategemea roho ya Mungu, na mtu wa pili anategemea pumzi na nafsi iliyobeba hiyo pumzi. Kwa hiyo alipomaliza kumtengeneza huyo mtu wa pili, akamfunga ufahamu wake ili asije akajitambua. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu alipomaliza kumuumba mtu alimpa kila kitu. Ukisoma kwenye mistari tuliyoisoma, aliyeumbwa kwa udongo hakumpa kila kitu, alimpa vichache, vingine akamwambia usivitumie. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, ili asivitumie akamnyima ufahamu wa kujitambua. Kwa hiyo akaifunga nafsi yake ili isije ikafahamu na ikajifahamu yenyewe, kwa sababu itakapojifahamu yenyewe itahitaji mambo yale yale kama alivyopewa yule wa kwanza, maana na yeye anafanana na yule wa kwanza. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, mtu wa ndani ana masikio kama huyu wa nje alivyo na masikio. Mtu wa ndani ana macho kama huyu wa nje alivyo na macho. Mtu wa ndani ana kinywa kama huyu wa nje alivyo na kinywa. Mtu wa ndani ana pua kama alivyo huyu wa nje.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema fungua masikio yako ya ndani. Maana yake kuna masikio, kwa hiyo kuna mwingine yuko ndani naye ana masikio. Tuko pamoja? Okay. Kwa hiyo sasa akampa nafasi huyu wa kwanza kumiliki vyote kwa haki ya Mungu aliyopewa. Halafu huyu wa nje akapewa kumiliki kwa mipaka kwa kutumia haki ya mtu wa ndani aliyopewa kutoka kwa Mungu. Utajanielewa. Ngoja nirudi hapa. Ngoja nirudi hapa ili watu waweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia ule mstari wa 23 Luka tulipoanzia. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na jikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa maana kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Sasa unisikilize. Mtu ile nafsi ikishaangamia, ujue mtu anakufa, si ndio? Yaani ile nafsi ikipoteza uhai, ile pumzi yake ikakata iliyopuliziwa, si ndio? Huyu mtu anakufa, si ndio? Tunajua hivyo. Kwa lile mwili linabaki. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, Yesu anaonyesha hivi, baada ya anguko kuingia, aliinuka mtu wa pili akawa na nguvu kuliko mtu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Narudia tena. Biblia inasema mtu alipokula tunda alifunguliwa macho yake. Kwa hiyo maana yake yule wa kwanza naye alikuwa na macho, alikuwa anaona. Ndiyo maana shetani alipokuja kule ndani, wakati anasema na Eva, alimwonyesha lile tunda, maana yake alikuwa analiona. Kwa hiyo kuna macho alikuwa anaona, kwa hiyo kuna mtu mwingine alikuwa anaona, sio kuna mtu mwingine alikuwa haoni. Tuko sawa sawa? Maana yake alipokula lile tunda, Biblia inasema akafunguliwa macho yake. Maana yake alifunguliwa macho ya mtu mwingine, akajiona tofauti na alivyokuwa anaona huyu mwingine. Tuko pamoja? Sasa nisikie. Alipofunguliwa macho akawa na nguvu kuliko yule wa kwanza. Ile roho iliyokuwa ndani ya mtu wa kwanza ikatoka. Ilipotoka, huyu wa pili akahitaji na yeye apokee roho. Haleluya. Nasema hivi, nasema mtu huyu, angalia, alipofunguliwa macho yake akaona mazingira mengine tofauti kabisa. Kitu cha kwanza alichojiona yeye, alijiona upungufu wa mwonekano wake. Kwa hiyo kuna vitu akawa anahitaji kuvipata ili aweze na yeye kukaa kwenye mazingira yenye utukufu aliyokuwemo yule wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema hivi, Biblia inasema alipofunguliwa macho yake akajiona kuwa yu uchi. Maana yake akakimbia kujificha, akatafuta kitu cha kwanza alichotafuta ni kutafuta kujistiri mazingira ya mwonekano wake ili astahili kukaa kwenye mazingira ya utukufu alimojiona amepungua. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, pamoja na kujitengenezea nguo za majani, bado Mungu alipokuja alikimbia kujificha. Kwa hiyo hakukutana na Mungu ili ampe apokee kila ambacho anatakiwa kupokea. Kwa nini? Maana hana sifa ya kukutana na Mungu na kupokea anachostahili kupokea. Yule aliye na sifa ni yule wa kwanza ambaye amenyimwa nafasi ya mbele ya kukutana na Mungu ili apewe kila anachostahili kupewa kwa ajili ya huyu wa nje ambaye amembeba huyu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, ikabidi Mungu amtengenezee mazingira ya kumpa nguo ya dharura, lakini akaanza kutengeneza mazingira ya kumrudisha yule wa kwanza arudi kwenye nafasi yake, ili aweze kumpa nafasi huyo ambaye ameonekana yuko uchi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, akaonyesha kwamba lazima tena mtu ajazwe roho ndani yake, ajazwe roho ndani yake. Huyu mtu akishajazwa roho, cheki hiyo roho inakuja kufanya nini? Sasa ngoja tuanzie hapa, ngoja tuanzie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8, ule mstari, wakati Mungu ananionyesha watu mfano wa mimi nilivyoonyeshwa watu wawili wanaofanana wanaomba, halafu huyu aliyekuwa anaomba wa mbele hakusikilizwa, akawa anasikilizwa yule wa nyuma, akahitajiwa atangulie mbele ya huyu aliyetangulia, ndipo ajibiwe na kupokea kila anachoomba huyu ambaye wa nyuma alichokuwa anapewa, anaomba ili apewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia ule mstari wa 5 Warumi sura ya 8 inasema hivi: kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Angalia mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Yani nisikilize sasa.
Shetani wakati amekuja kule ndani alikuwa anakuja amebeba roho ya kumwingizia au kumjaza huyu mtu wa pili. Maana yule mtu wa kwanza ana roho, naye akamjaza roho ya shetani. Angalia kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya kwanza iliyoanza katika ile roho ni kutengeneza hofu ya mazingira aliyoyaona. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hiyo roho iliyojazwa kwa mtu wa kwanza, kwa mtu wa pili. Jambo la pili, ile roho ni kuanza kuyashughulikia mazingira ya yale inayoyaona. Wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, na wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Ukiona, ndio maana maandiko yanaonyesha roho iliyoandikwa sio Roho Mtakatifu, ni roho ndogo, manake ni roho ya mtu na roho ya shetani. Ndio maana ina herufi ndogo. Roho Mtakatifu herufi yake ni kubwa. Kwa hiyo Paulo wakati anaandika hapa anaonyesha roho ipi iliyoingia. Kwa hiyo anaonyesha hivi, tumepokea roho kutoka juu isiyotengeneza mazingira ya mtazamo ambao ndani yake unatengeneza hofu, bali mlipokea roho ya Mungu inayofunua kusudi lake ndani ya huyu aliyeumbwa akapewa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano huu kabla sijasoma hapa. Kwa nini watu wengi leo wakiota wanasahau? Nataka nikuanzie hapa. Kwa nini watu wengi? Jitafakari tu wewe kwa nyakati hizi. Ni ndoto ngapi umeota na ukazisahau? Halafu ni ndoto ngapi ambazo umeota na ukazikumbuka? Ulizokumbuka ni chache, ulizosahau ni nyingi. Sasa cheki, ulizozisahau ndizo zimebeba matokeo ya wewe ya maisha yako ulionayo hapa duniani. Kwa nini unazisahau? Kwa sababu huyu mtu wa nje alipopata nafasi na yeye ya kujitambua na anataka kumiliki kama yule wa ndani alivyomilikishwa. Cheki, alinyimwa ufahamu wa kufahamu mambo ya Mungu. Yeye alipewa kutii na kufuata mtu wa ndani anachokitaka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukiona umeota ndoto halafu ukasahau, usihangaike kuitafuta ili uikumbuke. Tafuta kwa Mungu ni roho ipi umebeba na umeipokea kutoka kwa Mungu gani. Utajaelewa. Ngoja tusome hii Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Mstari wa 17 inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Angalia kitu cha kwanza, hao waliorudishwa wanapaswa kupewa roho Ya hekima na ufunuo, ili yale yaliyofichika yafunuliwe kwao. Ndivyo maandiko yanavyoonyesha. Yakisha ile roho ikishaingia ya Mungu, kama Paulo anavyoandika, ikishaingia ndani mwako, kitu cha kwanza inakutambulisha Mungu ni nani hapo ulipo. Angalia, inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo ile roho ikishaingia, jambo la kwanza inakutambulisha Mungu ni nani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake yako gizani, yamefungwa, hayaoni, yamefungwa. Lakini kumbuka, huyu mtu anaenda kanisani kabisa na anaona anahitaji fedha, anahitaji gari, anahitaji nyumba, anahitaji kodi, anahitaji ndoa, anahitaji watoto, anahitaji biashara, anahitaji elimu, anahitaji kazi, anahitaji na mambo mengine. Tuko sawa sawa? Sasa hii Biblia inasema hivi, kuna macho yako gizani, hayaoni. Kwa hiyo huyu wa nje sasa, kinyume chake, anakuwa yeye anashughulikia anayoyaona ambayo sio kipaumbele kwa Mungu saa hiyo anapoyashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana yanategemea roho gani iliyoingia ili imuongoze kuyatafuta hayo na kuyatafakari na kuyafikiri. Ndivyo Biblia ilivyosema, waufatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Kwa hiyo ikishaingia inaanza kumfikirisha mambo yanayotazamika. Kwa hiyo anajikuta ameenda mbele za Mungu kuyaomba na kuyatafuta. Anapokuwa anayaomba, huyu wa kwanza aliyeumbwa anakuwa anaomba muda, maana muda wa kurudi Yesu yeye anakuwa anauona ndani yake kabisa umefungwa. Anakuwa anaziona nyakati za Yesu kutokea, halafu yeye ajikute kusudi alilopewa hajalikamilisha. Kwa hiyo anakuwa anaona kabisa kwamba Yesu akinikuta sijakamilisha kile alichonituma duniani atanihukumu siku ya mwisho na nitahukumiwa kwenda jehanamu. Kwa hiyo anachokifanya ndani yake anaanza kulia na kuomba muda ili apewe nafasi ya kuyasimamia yale aliyoumbwa ayatende. Huyu wa nje yeye anakuwa anahangaika kuyatafuta mambo yanayoshikika na kutazamika ambayo si kipaumbele kwake, maana hata kama akiyapata hatayatumia kimungu, bali atayatumia kwa anasa yake mwenyewe na kujifurahisha na kuonekana kuwa naye amepewa nafasi ya kumiliki. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anamnyamazia huyu wa nje mpaka huyu wa ndani apate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Angalia, yakishatiwa nuru, unakuwa, angalia unachopaswa kukijua, sio maisha, sio ndoa, sio kazi, sio biashara, sio nyumba, sio utawala, sio viongozi watafanya nini. No, angalia, yakishatiwa nuru baada ya ile roho kuja, cheki kinachotokea, mjue tumaini la mwito wake. Angalia hiyo roho inavyoanza kukujulisha, ujue kusudi alinalonu ambalo Mungu alilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umeitwa? Kwa nini umeokoka? Kwa hiyo ile roho ikija, kitu cha kwanza inakupa hekima, na kitu cha pili inakupa ufunuo. Kitu cha tatu inakufunua macho Yaliyofumbwa siku ulipokula tunda. Haleluya. Kitu cha nne, inakujulisha tumaini la Mungu kwako ni lipi alilonalo, ili usiishi kimtazamo wa wanadamu wanavyotazama. Tuko pamoja? Sasa angalia. Halafu jambo la tano, inakujulisha hivi jinsi ulivyo na utajiri. Angalia utajiri, hiyo roho ikishaingia itakuonyesha utajiri. Cheki utajiri unaofunuliwa kwako. Ili kwa nini Mungu anafanya namna hii? Ili utakapoingia kwenye maombi, utakapokuwa unaomba, uombe uje kwako. Haleluya. Sicheki jinsi ulivyo na utajiri, yani huo mwito wake na tumaini lake, jinsi lilivyobeba utajiri. Angalia huo utajiri uliobebwa kwako kwa ajili yako wewe, jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu. Biblia haionyeshi utajiri wa pesa na nyumba na magari na kila kitu unachokitaka katika nchi. Inakuonyesha jinsi ulivyo na utajiri. Kwa hiyo ukishaona watu wanafunga, usumbuke na maombi wanayoomba. Tafiti roho gani waliojazwa. Nasema hivi, ukiona watu wanatukana Injili na kuipinga na kutokuitolea sadaka ili iende na kuitumikia hiyo Injili, usishangae wala kuhuzunika. Cheki ni roho ipi waliojazwa. Haleluya! Kwa sababu hii roho iliyotoka kwa Mungu, Mungu wa Bwana wetu awape roho. Sasa angalia, hiyo roho ikija ndani yako inaanza kufunua kitu gani? Inaanza kufunua mazingira ya Mungu alionayo kwako. Inakufunulia utajiri alionao wa utukufu. Halafu inakufunulia jambo la sita, inakufunulia kukuonyesha kuwa wewe ni mrithi katika watakatifu, jinsi ulivyo. Maana yake na wewe ni muhusika katika huo utajiri. Halafu jambo la saba, inakuonyesha ubora wa ukuu wa namna jinsi ulivyo huo utajiri. Ni ubora wake, una ubora katika utukufu wa milele. Huo utajiri unakufunulia. Hiyo roho inakuja ndani yako inakufunulia. Halafu jambo la nane, inakufunulia utendaji wa nguvu zilizoko ndani ya huyo Mungu. Halafu jambo la tisa, inakufunulia uweza wake. Mstari wa tisa ndivyo unavyosema. Unasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya uweza, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Aliyotenda wapi? Jinsi Yesu alivyotendewa akiwa duniani. Ule mstari wa 20 unasema, ule jambo la 10 unasema alivyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote. Sasa angalia. Kwa hiyo ile roho inakuonyesha hivi vipengele vilivyoandikwa kwenye hii mistari. Ukikisha kufunulia namna hiyo, maana yake ile hofu inaondoka, ile wasiwasi inaondoka. Unakuwa unaonyesha hivi, kama Yesu alifufuliwa akaketishwa juu sana kuliko falme zote, basi na mimi nitainuliwa kutoka hapa ili niketishwe na wafalme walioko duniani, halafu niketishwe pamoja na Kristo katika kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo sasa utakuwa unatawala pamoja na Bwana akiwa mbinguni na wewe uko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Ukishafika hiyo level, maana yako ukiingia kwenye maombi utaanza kuomba sawasawa na roho uliyoipokea. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unayafahamu mambo ambayo umeyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi sana, angalia, wanaota ndoto wanasahau, afu wanaanza kuhangaika kutafuta ili waikumbuke. Watu watasema hatukuelewi kwa kweli, Malendeja tunakuelewa lakini bado hatujaelewa sawa sawa. Ngoja na mimi nikuonyesha hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inasemaje? Inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Angalia mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Angalia. Kwa hiyo kumbe tutakapopokea roho kutoka kwa Mungu, roho wa hekima na ufunuo, cheki lengo, utakapoota Mungu atakapokusemesha katika ndoto, hiyo roho ikufahamishe ulichokiona ili ukishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hapa inasema hivi, roho ya dunia haiwezi kuyajua mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama watu wanapinga namna hii, kanisa linapinga namna hii, linaipinga serikali zilizoko duniani, linashindana na viongozi wa nchi, linashindana na watawala wao. Shida sio wao, shida ni roho iliyoingia ndani mwao, kwa sababu hiyo roho ndiyo iliyowaingia wanafunzi wa Yesu. Wa Yesu akamwambia hivi, Yesu, shughulikia hii jamii kama Elia alivyofanya. Yesu hakuhangaika na yale maneno aliyokuwa nayo. Yesu aligundua ni roho ipi walioipokea. Hatujaelewa. Ngoja nikuonyeshe hapa Luka 9. Rabu shakarabu rikasa robo sheki. Haleluya. Rakasaka rabu sheki rebo rabu shaka rikasaka. Angalia ule mstari wa 46 unasema hivi, Luka 9 mstari wa 46 unasema, wakaanza kuhojiana ni nani aliyekuwa mkubwa miongoni mwao. Naye Yesu alipotambua mawazo yao, mawazo ya mioyo yao, alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye aliye mkubwa. 49. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tulimwona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokaribia kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu, akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali, lakini wenyeji hawakuwakaribisha kwa vile walivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Angalia 54. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze kama Eliya naye alivyofanya? 55. Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho za watu bali kuziokoa. Cheki, Yesu amewatuma kazini ili wakaandae mazingira kama sisi tulivyotumwa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya wanadamu duniani, tuwaonyeshe njia ya Bwana. Sasa cheki tunavyoshindana nao. Sasa angalia, hawa ndugu na wenyewe wakaingia kwenye station ile ile, wakaingia kwenye mazingira ya kile kijiji cha Samaria, wakaanza kuwatangazia watu habari za Yesu na jinsi ambavyo Yesu anatakiwa kuandaliwa mazingira mahali ambapo Yesu atakuja ale karamu pamoja na wanafunzi wake ili aende msalabani kukamilisha wokovu. Sasa angalia, wale wenyeji wa kile kijiji, Biblia inasema hivi, hawakuwapokea maana hawakuwa na haja nao. Hasira ndani ya wanafunzi ikawaka, ilipowaka wakataka kuwalipizia kisasi, kama ambavyo na sisi leo tunafanya. Tunasema kabisa huyu mtu hafai kabisa, sisi tunataka haki yetu. Ni kweli kabisa, lakini fahamu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wanafunzi walipoingia kwenye hiyo situation ya kutaka kuagiza moto kama Eliya, Yesu alichoona ndani yao ni roho iliyoingia. Maana yake akawaonyesha hivi, ndani ya Eliya ilikuwemo roho ya kuangamiza, ndiyo aliyokuwa amejazwa na Bwana ili auangamize Wayahudi kwa sababu wameziacha njia za Bwana. Lakini kwa nyakati hizi mwana wa Adamu amepewa roho ya kuwarejesha wenye dhambi ili wapate kumjua Mungu. Kwa hiyo na mimi nawaambia nyinyi wanafunzi, ipokeeni hiyo roho. Kwa hiyo ukiona watu wanapinga Injili usihangaike. Ukiona watu hawaitegemezi hiyo Injili wala usihuzunike, ewe mchungaji wala askofu. Gundua, jua tu kwamba ni roho ya namna gani iko ndani yao. Kwa hiyo wakienda kuomba, ndipo Bwana akaniambia, angalia, huyu anayeomba amebeba roho nyingine. Hivyo ndivyo nilionavyo kanisa langu, kwamba wanaokuja cheki wanachokiomba kinategemea ni roho ipi waliojazwa. Kwa nini? Kwa sababu roho wa Bwana akisha kuondoka ndani ya mtu, shetani naye anakuja kujaza roho yake ili uyafanye yasiyopasa, umkosee Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema ulionipa siku ya leo na siku zingine zinazokuja. Kwa neema hii wasaidie watumishi wako, saidia kanisa lako lipate kurudi, lijitambue liko mahali gani, liko kwenye nafasi gani, ili wasiitafute haki kimwili, kwa sababu mtu wa nje hutafuta haki kimwili na kwa nguvu na kwa mtazamo na kwa akili yake, lakini mtu wa ndani unataka aitafute haki kimungu na kiutaratibu kwa njia ya msalaba wa Yesu Kristo. Wasaidie e Bwana wasimamapo mbele zako, ili huyo mtu wa kwanza asije akatokezea. Wasaidie Roho wa Mungu ili waombe sawasawa na jinsi Bwana apendavyo. Mungu, katika jina la Yesu ninawaombea watumishi wako na kanisa lako ili lipate kurudi upya, kwamba liikane hiyo roho iliyoingia. Kama watu wanachukiana namna hii, maana yake sio wao, bali ni ile roho iliyowakalia.
Ikiwa watu hawasameheani namna hii, ni bali ile roho iliyowang'ang'ania. Mungu, katika jina la Yesu, ikiwa watu leo hawataki kujitabisha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, si wao Bwana, yule aliyewajaza roho hiyo ndiye anayewazuia wasijihangaishe na ufalme, maana hiyo roho inawatengenezea hofu ya kwamba wakiipeleka injili yako wataishiwa, watakuwa wakiwa, watakuwa wahitaji. Lakini roho ya kwako haileti hofu, bali inaonyesha mazingira na utajiri jinsi ulivyo, ili unawataka watu wako wauombe huo utajiri upate kuja nao wastawishwe kwenye mazingira magumu wanayoyaingia, kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, nitakurudia.